Lakini leo hii tuwe wawazi wote hapa. Simba Yanga haiwezi kufungwa na timu yoyote ya nchi hii. Kuna nini? Wanasema yamshi la jabal ila jarda, punda haendi bila bakora. Viongozi wa TFF na bodi ya ligi, acheni kudekeza Simba, acheni kuidekeza Yanga, acheni kutengeneza utaratibu ambao tunaona kabisa kama hawa wanabebwa wengine hawabebwi. Acheni, tuwe wawazi. Sisi furaha, mimi ni Simba. Tunaona juzi wenzetu walikuwa wanacheza pale Zanzibar, wakiwa hawachezi hapa utasikia Yanga kampiga mtu 5, Simba kampiga mtu 7. Wakitoka nje hapa jini katoka mganga oi. Yaani wanashinda kwa shida. Kuna siasa mnafanya kwenye mpira sio sawa. Ligi ya Italy imepoteza heshima yake kwa sababu ya hiki ambacho leo hiki tunakileta Tanzania.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Na hiki ambacho tunachokileta.
Taarifa.
Mheshimiwa, naomba kwanza kumshukuru mchangiaji kwa mchango mzuri anaochangia. Lakini naomba nimpe taarifa ili alilolisema ni muhimu sana, na ndio sababu timu ya taifa ya Tanzania bara ina muda mrefu sana imeshindwa kuifunga timu ya taifa ya Zanzibar.
Mheshimiwa Taletale, unapokea taarifa?
Napokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nilikuwa nawaza dakika 7 unazonipa ni ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuongee ukweli. Hakuna watu wanafanya vizuri na wameikuza na kuiheshimisha ligi yetu kama viongozi wa bodi ya ligi ya sasa. Hakuna watu wameweza kukuza mpira wa nchi hii kama kiongozi wa TFF. Brother yangu Karia, hongera sana, lakini pia pole kwa kumpoteza mamako. Lakini leo hii fateni sheria, sheria haina huruma. Mtu anakurupuka amevaa tai yake, hatuchezi. Ha? Kiongozi, nyinyi mnajua sheria, simameni sheria. Sheria ndiyo itakayotubeba. Kama mnashindwa kufuata sheria, tunakwenda kuua soka ambayo watu wote mndani tunapenda mpira.